Yanayojiri. Sasa tuzamie hili ambapo hali ya atiati baina ya askari wa kaunti ya Mombasa na wafanyabiashara wa Muguka ilishuhudiwa asubuhi Jumatano katika maeneo ya Miritini, siku moja tu baada ya mahakama ya Embu kufutilia mbali kupigwa marufuku kwa uchukuzi na biashara ya Muguka katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Taita. Hali hiyo ilivyokuwa ikiendelea, maafisa wa mamlaka ya mapato nao walituhumiwa kuvamia kituo cha redio cha gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir kwa tuhuma za kutolipa ushuru, japo gavana huyo amehusisha uvamizi huo na msimamo wake dhidi ya Muguka. Na kama anavyoarifu Tobias Chanji, viongozi wa kidini nao pia wamelivalia njuga swala la Muguka.
Hapa ni maeneo ya Bonje Miritini, kaunti ya Mombasa. Malori sita yaliyojaza magunia ya Muguka hadi pomoni yanaonekana. Siku chache zilizopita yangerejeshwa yalikotoka. Hii ni baada ya magavana wa Mombasa, Kilifi na Taita Taveta kupiga marufuku usafirishaji, utumizi na biashara ya Muguka. Hata hivyo, mahakama iliondoa marufuku hii. Hata hivyo, alipofika hapa yalisimamishwa na askari wa kaunti ya Mombasa kwa kukosa kulipia ushuru. Kilichofuata kikawa kushikana mashati. Naye alipokuwa akiendelea maeneo ya Bonje jijini Mombasa, watu waliojidai kuwa maafisa wa KRA walizuru kituo cha redio cha gavana Abdulswamad Nassir na tuhuma za kutolipa ushuru. Gavana amekanusha madai yao.
Hii mambo ya kutishwa tishwa ati sijui mfunge biashara zangu, mfunge nini.
Hata hatufungi,
No. You came here, you are coming in. Watu wote ambao kwamba nimeongea nao, everyone is saying they are not aware. My friend, kama mmetumwa kuja kutuharass, no.
hatuwezi waharass gavana, hatuwezi waharass.
We are going to take this matter even further. Hii kitu kama mko kando inafanya hii mambo mpaka mnaona ya kwa tutatishika namna hii, kwa lazima watu wetu watumie sumu. We will continue.
Hata kama rais twampenda, ni rais wetu wa nchi yetu ya Kenya, lakini amechukua mwelekeo sio, kwa sababu sisi watoto wetu wanaumia, wana athari yao ni maisha yao, afya yao ni muhimu, kwa sababu watoto wanakuwa wandazimu wingi kwa sababu ya Muguka.
Juzi tu tulisikia Deputy President alikuja hapa, wakasema watu wa drugs watashikwa. Mpaka wa leo hatujaona watu wa drugs wameshikwa.
Mjadala wa Muguka umewavutia pia viongozi wa kidini ambao wanasema wameshangazwa na hatua ya Rais William Ruto kupendelea upande mmoja kwa kutoa shilingi milioni 500 kuinua mmea wa Muguka.
Vita na Muguka kukuzwa huko. Vita vyetu ni kuletwa hapa, kwa sababu hapa tumeona watoto wetu wanadhurika, wanaacha shule, wanadhurika na ndoa zinavunjika. Na kwa sababu sisi tunaona hautufai, mtu yeyote akiona kitu hakimfai akisema hapana, ana haki ya kukataa.
Leo tunashangaa kwamba rais wa Kenya ambaye tunamheshimu kwa heshima kubwa kabisa, kwamba amekubali kusaidia biashara ya Muguka iendelee nchini Kenya, biashara ambayo inamaliza vijana wetu, biashara ambayo imetupatia hasara kubwa, mbali rasilimali, mbali vijana kwamba sahihi wamekuwa mazumbwi kama vile statement ilivyosomwa hapa.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, hii pesa ambayo amepeana hii ya 500 million, angekuwa amepeana kwa research, tukafanyia research, pengine inaweza kuwa kwa huu Muguka una madawa mengi sana ambayo yangekuwa yanasaidia watu, labda ni kwa operation, labda kwa shauri ya akili kama kuharibika.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na tukisalia kwenye mkoa wa Pwani, ushirikiano wa washikadau katika upanzi wa miti wa